Samia, Uingereza inataka tume ya uhuru ya vifo ulivyovitengeneza wewe, watu uliowaua wewe na Kikwete na Abdul tarehe 29. Ile tume ni ya mchongo. Nimekuwa nikikwambia ndugu yangu, ile tume ni ya mchongo, napoteza muda. Mnahamisha makaburi huku, mnapeleka huku, mnachoma huku, mnachoma huku, mnapeleka huku, mnarudisha huku, mmechukua mmepeleka mbuga za wanyama, mmechoma huku, mnafanya vitu hodo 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 hodo. Ndio maana nasema washauri Samia, washauri unao sio, yaani hao washauri wamekupeleka kwenye msitu mzito sana. Washauri ulionao sio kabisa. Unaona unavyobamazwa, kila unakoshika unabamazwa, kila unakoshika unabamazwa, yaani kama unajiona una mkosi dunia nzima. Naweza kusema kwamba mkosi umeutafuta wewe Samia. Watanganyika haikuwa na haja kuwaua, kwanza ungejifikiria. Wewe sio Mtanganyika jamani, wewe ni Mzanzibari. Ahueni umepata huo urais wa kujipea mwenyewe kwa kumua John Pombe Magufuli. Sasa kumuua rais wa Tanganyika na bado umejipa urais na bado unakuja kuua watoto wadogo na bado umekuja kuua Tanganyika, ni kosa kubwa sana ulilolifanya, kosa kubwa ulilolifanya. Sasa ukishika huko na bamazwa, ukishika huko bamazwa, ukikimbilia huko na bamazwa, maskini. Ukienda yani mpaka unajiona duniani mwarobaini. Unatamani alizipasuke ingie, lakini alizi haipasuki, na kwambia endelea kwanza kubamazwa. Umeona? Na uende hata Mungu atakuweka tu hata miaka 100 ili uendelee tu kubamazwa, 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 kubamazwa. Hii dunia Samia, wanasema dunia ni hadaa, walimwengu ni nini? Ni shujaa. Wanasema kwa kweli, wewe ulienda huku ukarudi huku, ukaenda huku ukarudi huku, maskini ya Mungu, umeenda huku umerudi huku. Jamani, sasa unajiona kwamba mwarobaini, ukija lichodangwa ndo kabisa kashika jembe na mpini wake. Kile unakoona huku jamani, ni nini hiki jamani? Mimi Samia Suluhu, jembe hauna, mkasi hauna, suluhu hauna, kitu chochote huna, upo upo tu kama ganda la ndege. Yaani umebakia kama paka la baa. Lile paka la baa linalolala pale, linashinda pale, linamkia hapo, linakuwa hapo. Watu wakiona tu wajue ili paka la baa. Umekuwa kama malaya baa pale paka la baa changu doli nashinda pale 24 hours. Ni aibu kwa kweli kuona unabamanzwa, ni aibu Samia, unabamanzwa kusema ukweli. Yaani ukijiangalia kwenye kioo kwa kweli, hata picha zako zinazidi tu nazidi kuisha. Mimi nabaki mnene, mimi mwenyewe ndio hivyo. Unaona, silali kwa ajili yako. Ila mimi pia nafanya diet. Nataka niwe na kilo 43 au 44. Sana sana 43, 44 hapo. Kilo zangu bado ni nyingi, nina 48. 48 nyingi sana sana sana. 48 ni kilo nyingi mno, hazinifai. Nahitaji kuwa na 43. Kwa hiyo nahitaji kupunguza sana vilo hivyo vilivyobakia. Nahitaji na kibodu kikishika hivyo na kibebo na ondoka nacho popote. Hata vita ikitokea vya Ukraine, hao unalinyanyua tu prr, kama karatasi, mtu ananika kwenye mfuko pa pa pa, nakimbia na mimi. Mwili ndo nautaka, nataka 43 kilos au 44, hapo ndo nataka. Yaani zikiwa nyingi sana hapo na kilo ambazo nataka kupasuka ziwe 45, hizo ni nyingi, yani nitakuwa naona kama napasuka. Yaani hapo ndo kilo ambazo nitakuwa najiona kabisa napasuka. 45 ni nyingi sana. Na 48 sasa hivi.
Nimetoka kwa 53. 53 baki 48. 5 nimeshakata bado. Bado sana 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 na kilo nyingi jamani, tapasuka cheki. Haitakiwi. Haitakiwi hizi. Haitakiwi kabisa. Nahitaji nipungue kidogo. Hizi nyama nyama hazifai kabisa. Hizi steki ndio hapo nafikiri nawadanganya, ona. Ona. Hizi hapana, hizi zitoke. Hizi zipungue pungue hizi. Hahitaji 43 kilogram. Yes. Unene napenda kimpota jamani. Miss. Ushaona Miss Bantu? Miss World Bantu. No, ni Miss World ambao nakuta hivi. Model, model, model. Yes, nahitaji nipunguze kidogo, lakini hapa nataka niongeze kidogo. Hapa nikiongeza kidogo patakaa safi kabisa. Cha kidogo tu. Matako yangu sitaki kuongeza yako size kabisa ile ile. Ila titi langu ile just a little bit. I think just a little bit. Nahitaji kuongeza kidogo. Yep, naongeza kidogo. Lip yangu iko vizuri. Iliongeza kidogo chini na hapa kidogo kwa ajili ya kutengeneza kidogo tu, lakini imeweka mara pake. Yes. Samia, unasema kwamba kule Iran Waislamu wenzio wengi sana wanakufa. Haki lazima ipatikane kwa Waislamu wenzio. Wewe ni chizi. Umesahau, umepoteza haki ya Watanganyika mamia kwa maelfu. Umeua Watanganyika mamia maelfu. Leo unajua kwamba haki ya nani? Ya Wairani. Na nani kakwambia kwamba Irani ni Waislamu peke yao? Kwamba Irani nzima hakuna Mkristo hata mmoja. Acha chuki na Wakristo. Acha upumbavu wako. Uache ujinga wako, akili zako za kinzwazo. Eti kule Irani, haki ya Waislamu wenzetu, Waislamu wenzetu wanauliwa sana. Kwa hiyo haki ya Waislamu lazima ipatikane. Wewe sio kiongozi mwenye akili timamu, wewe ni kichaa. Samia, wewe ni chizi, tena mwenda wazimu. Haki ni kwa kila mtu ya kuishi. Wewe umekatisha ndoto za watoto, umeua mamia kwa maelfu. Mbwa wewe kabisa. Leo unawalilia kwamba wa Iran, na wakati kwako moto unawaka na umeua watu. Shetani wewe kabisa. Kuna shetani zaidi yako? Halafu leo ti wa Irani, Waislamu wenzetu wanauliwa wengi. Kumamako maraya mchafu kabisa. Shetani wewe. Jinsi ya kuongea ujifunze. Kiongozi haropokagi, hanyi. Hanyi kabisa kama paka la baa. Hapana. Kiongozi anakuwa na hofu. Wewe unakuja tu unaropoka kwamba haki ya Waislamu wenzetu huko Irani wanauliwa. Hakuna mtu anayeweza kukuona na kachekelea watoto wanakufa, wakina mama, wakina baba, wakina kaka, wakina dada, wakina nini, ambao hawana hatia. Ambao wana hatia kufa ni lazima, kufa kubamazwa ni wajibu, lakini mtu ambaye hana hatia uliua. Samia, umeua watoto ambao hawana hatia, hawana hata jiwe mkononi. Samia, wewe na Kikwete bwanako, leo unalilia watu ambao wamebamazwa huko. Mimi sifurahishi kuhusu kwa ajili ya watoto, wakina mama, vijana, hata wakina baba wana nania ya kuishi, hawana hatia. Lakini mwenye hatia kama imebamazwa abamazwe, kwani kuna tatizo gani mtu mwenye hatia? Sorry guys, wewe mwenyewe unategemea kubamazwa. Tulia hivyo hivyo kama mwenye kumama. Kuona ICC imekukalia hapa upumue kumama.